E bwana, ni wakati mwingine tena tunakutana hapa katika chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani, tuweze kupashana na kupeana zile habari moto moto za kimichezo ambazo hujazisikia popote pale, bali hapa katika chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani. E bwana, kama ndio mara ya kwanza unatazama chaneli hii, basi na kuomba subscribe ili usipitwe na habari zetu moto moto za kimichezo. Ukisha subscribe utakuwa umejisajili na kila habari ambayo tunadondosha humu ndani itakufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yaani notification. Na wewe ambaye ulisha subscribe, basi endelea tu kuenjoy na habari moto moto za kimichezo. Na kama huja subscribe ila ulikuwa unatazama chaneli hii, basi na kuomba kwa sasa subscribe ili ujisajili na uwe mwanafamilia wa chaneli hii ya habari za michezo na burudani, na kila habari ambayo tunadondosha humu ndani basi itakufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yaani notification. Leo basi nimekuletea tips kutoka pale katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Maswali yamekuwa mengi, lini Elie Mpanzu ataanza kuitumikia klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba? Imekuwa ni maswala ambayo ama ni maswali ambayo yanawaumiza mashabiki wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo kwa sasa hawamuoni Elie Mpanzu hata akifanya mazoezi. Je, maswali mengi yanauliza Mpanzu yuko wapi? E bwana, Elie Mpanzu ataanza kuitumikia rasmi klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Waarabu. Waarabu wapi hao? Basi endelea kunisikiliza nikupe habari kamili lini Elie Mpanzu ataanza kuitumikia klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba rasmi. Iko hivi, Disemba 15 mwaka huu ni siku inayosubiriwa kwa hamu na mashabiki wa Simba, kwani wanaweza kumshuhudia nyota wao mpya Elie Mpanzu akianza kuitumikia rasmi timu hiyo baada ya kusajiliwa kwa usajili wa dirisha dogo. Mpanzu ambaye alitambulishwa Septemba mwaka huu hajaanza kuichezea timu hiyo kutokana na kutua baada ya kufungwa kwa usajili wa dirisha dogo dirisha kubwa la usajili. Baada ya kukaa kwa muda mrefu bila ya kucheza mechi yoyote ya mashindano, Disemba 15 mwaka huu Simba itakapokuwa na mchezo wa kombe la shirikisho dhidi ya CS Sfaxien ya Tunisia, Mpanzu anaweza kuonekana uwanjani endapo kocha Fadlu Davids basi atampa nafasi. Kumbuka Elie Mpanzu alishasajiliwa na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba na alitambulishwa mwezi Septemba, hivyo anasubiri dirisha la usajili la Januari ambalo linafunguliwa Disemba 15 na kufungwa Januari 15. Hivyo siku ya ufunguzi wa dirisha dogo Disemba 15 ndipo Mpanzu atakuwa huru kuitumikia klabu yake hiyo mpya ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hivyo ndo mchezo ambao utakwenda kuchezwa dhidi ya CS Sfaxien Waarabu hawa kutoka nchini Algeria. Hivyo Mpanzu naye huenda akaonekana dimbani katika mchezo huo dhidi ya Waarabu Sfaxien ya Tunisia. Hivyo Elie Mpanzu ataanza kuitumikia Simba kuanzia Disemba 15 ambapo dirisha dogo la usajili litakapo funguliwa. Mchezo huu utakaochezwa katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam ndio usajili wa dirisha dogo utakuwa umefunguliwa rasmi, huku winga raia wa DR Congo akiwa na kibali cha kuanza kuitumikia klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hivyo Elie Mpanzu ataanza kibarua chake rasmi cha kuitumikia klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba tarehe 15, mchezo dhidi ya Sfaxien ya Tunisia, ambapo ndipo dirisha la usajili litafunguliwa rasmi na Elie Mpanzu kuanza kuitumikia klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba rasmi? Basi hizi haya ni maswali ambayo nimekwenda kuyajibu. Mashabiki wengi wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kwa sasa hawamuoni Elie Mpanzu hata akifanya mazoezi, na wengi wamekuwa wakihoji Elie Mpanzu yuko wapi, ama ulikuwa ni usajili wa magumashi tu na hakuna dili lolote kumuhusu Elie Mpanzu. Basi majibu tayari nimeshakupatia kwamba Elie Mpanzu yupo na yupo ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba na anaendelea na mazoezi na ataanza kuitumikia klabu hiyo rasmi tarehe 15 Disemba, dirisha dogo la usajili likishafunguliwa rasmi, kwa sababu alisajiliwa dirisha kubwa lilikuwa limeshafungwa, hivyo atasubiri mpaka dirisha dogo la usajili litakapofunguliwa rasmi tarehe 15 Disemba, na huenda kama mambo yatakwenda sawa, huenda akauanza mchezo wa kombe la shirikisho hatua ya makundi dhidi ya CS Sfaxien ya Tunisia ama Waarabu hawa wa Tunisia, endapo kama kocha Fadlu Davids atakuwa amemwandaa Elie Mpanzu vyema, basi huenda akawa ni moja hapo wa kikosi ambacho kitawavaa Waarabu wa 17 ya CS Sfaxien ya Tunisia katika mchezo huo wa kombe la shirikisho hatua ya makundi, ambapo Simba watacheza na CF 17 hiyo siku ya tarehe 15, ambapo ndipo rasmi dirisha dogo la usajili Tanzania likifunguliwa. Hivyo Elie Mpanzu yupo na katika viunga vya wekundu wa Msimbazi Simba, anachosubiriwa tu ni Disemba 15 dirisha la usajili funguliwa, basi ataanza rasmi kuivaa jezi ya mnyama na kuingia ndani ya kikosi cha kocha Fadlu Davids. Kwa upande wa Faisal Salum, yeye pia naye mambo yanaendelea vizuri na uongozi wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na Azam FC ama wanalambalamba. Azam FC wao walishakubali kumuuza Faisal Salum na Simba wanapitia wanamchukua Faisal Salum kwa mkopo wa muda mrefu kwa sababu ya mkataba wa Faisal Salum na Dar es Salaam Young African waliweka kipengele kama endapo Azam FC watamuuza Faisal, basi kiwango kikubwa cha fedha pia kitakwenda katika klabu ya Dar es Salaam Young African. Hivyo Simba wataka wapitie njia rahisi, njia ya mkato ni kumchukua Faisal Salum katika viunga vya Azam FC kwa mkopo wa muda mrefu. Wakitumia njia hiyo basi wataepuka kile kipengele cha Dar es Salaam Young African kuchukua kiasi kikubwa cha mauzo kwa Faisal Salum endapo kuna klabu ambayo itakwenda kumchukua, na huenda Faisal Salum pia kaungana na Elie Mpanzu katika dirisha dogo la usajili la Januari. Ni hayo tu ambayo nimeona nikusogezee hii leo mtazamaji wa chaneli yako hii pendwa ya habari za michezo na burudani. Leo nilikuletea tips kutoka pale katika viunga vya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba juu ya maneno mengi lini Elie Mpanzu ataanza kuitumikia klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Majibu tayari nimekupa Disemba 15 rasmi Elie Mpanzu ataanza kukitumikia kikosi cha kocha Fadlu Davids, ambapo tayari dirisha dogo la usajili litakuwa limefunguliwa kwa sababu inafunguliwa Januari 15 na kufunguliwa Disemba 15 na kufungwa Januari 15. Hivyo Elie Mpanzu anaweza kuitumikia klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba rasmi tarehe 15 Disemba.